So leo tuna crash na Nuh Mziwanda kwenye Cha Kijani. Tukaamua kumvutia waya leo aweze kutana moja kati ya tukio ambalo alishawahi kutana nalo katika harakati zake za muziki na hata kuja kulisahau. So kwenye line tuko na Nuh Mziwanda anatuchana mastori kibao.
Yo yo, mambo vipi? Mimi naitwa Nuh Mziwanda. Yeah, of course kuna vitu vingi sisi kama wasanii vinatupata, umeelewa? Lakini pia mi kitu ambacho naweza kukizungumzia sana ambacho kimenipata sitokuja kukisahau, vipo vitu vingi, lakini ni kitu ambacho kinahusiana na mziki wangu, sababu ni kitu ambacho kina run sana maisha yangu kila siku. Kuna siku nilikuja kwenye show huku kanda ya Ziwa, ilikuwa ni tour ya mamisi. Umeelewa? Kuna dada mmoja hivi aliwahi kushindana umisi Tanzania kwa Miss Tanzania. Sasa hakushindaga kwa bahati mbaya, lakini aliandaa tour ya mamisi huko kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tulifanya hiyo, ilianzia sehemu moja inaitwa Kakola. Kakola huko ni mgodini huko, umeelewa? Basi fresh, mimi nikatoka zangu huko, amenitumia advance nini fresh, nimeingia hadi kwenye show Mwanza, nikakutana na Brother K, naye alikuwa kwenye show kama host, tukasafiri wote tukafika hadi huko Kakola. Kufika Kakola, kila mtu ana advance yake fresh. Sasa kuna ule muda wa kufanya PA, yale matangazo ya mchana yale, ili kuhakikishia watu kuwa upo kwenye show, sababu huku watu wengi hawaaminiki kama msanii anaweza katoka huko mbali akaja huku kwenye show. Kwa hiyo mimi nikamwambia Brother K, mimi siwezi kufanya hii hadi wanimalizie langu kabisa. Umeelewa? Brother K akaniambia wewe tufanye tu, ile sister saizi uko busy. Kaona fresh, haina noma. Basi tukafanya PA tumemaliza, nikamwambia tena Brother K, mimi siwezi kuperform mwanangu hadi wanipe hela. Akaniambia hela lazima akupe yule sister, sio mzinguaji. Umeelewa? Nikamwambia basi haina noma mwanangu. Sasa imefika saa mbili mbili, Brother K inabidi awai ukumbini sababu yeye ni host, inabidi aende kusherehesha pale nini. Umeelewa? Mimi nakuja kuperform saa saba saba saa 8 ili mambo ya mamisi yawe tayari yashaishaisha. Umeelewa? Basi imefika muda mimi wa kuperform, imebidi nitoke hotelini sasa niende kule. Ila nikamwambia, nilikuwa na mshikaji wangu kama manager yangu, tour manager. Nikamwambia mimi siwezi kuperform mwanangu hadi wanipe hela. Tumefika pale kwenye show backstage nini chill nini fresh, jina linatajwa sasa, Nuh Mziwanda, Nuh Mziwanda. Sasa yule dada wa kutoa hela simuoni. Nikamwambia ale, mbona sasa sister aje kutupa mpunga wetu sisi tumalize mwanangu, tuue tuchimbe hotelini, kesho tugeuze zetu. Umeelewa? Sister anajizungusha anajizungusha, saa 7 saa 8 Blaza K ya mara anakuja hadi ananifuata. Ananiambia no vipi? Nikamwambia sister bado hajaja. Akaniambia okay poa chill. Wanamtafuta yule sister sasa akawa haonekani rafiki yangu, afu ukumbi umeshona. Umeelewa? Ukumbi umejaa. Sasa imefika muda kama saa 8 hivi, mashabiki washachoka kelele. Nu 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 nu, mashabiki hawaelewi. Ikabidi mimi nimwambie ale mwanangu hapa tuchimbe, kama sister haonekani tutapigwa. Umeelewa? Kwa hiyo tunataka kutoka tu getini, kuna mtu kaja kafunga geti. Kwa hapa hakuna kutoka, wewe hela ushapewa, kwa nini hutaki kuperform? Nikamwambia mimi hela nimepewa advance, sijamaliziwa pesa yangu, na kawaida tulivyoongea siwezi kuperform hadi nipewe pesa yangu. Basi nikamwambia ale, huyu jamaa hebu achana naye, sisi tukae pembeni. Tukakaa pembeni kama kulikuwa kuna jiko hivi, tukawa tumechill pale. Mara wakaja watu. Kuja watu wale tukawa tunawaelezea bwana iko hivi iko hivi iko hivi, hela yetu hawataki kutoa hivi na hivi hivi na hivi. Tunaongea nao kwa utaratibu. Kumbe wale watu walikuwa wametumwa wanatuchora. Wakajifanya kama umetuelewa hivi, kumbe hela yenu hawajawapa. Basi tukachili kama dakika 5, tukakaa tena dakika 5 zingine, wakaja kivingine wale watu. Alafu ukumbi huo ulikopo ni mgodini, alafu hakuna security yoyote, hakuna chochote cha yani pale ndo mimi nikakumbuka sasa umuhimu wa mabouncer. Nikasema kumbe mabouncer wana umuhimu wake. Umeelewa? Bwana, tulichezea kichapo kiukweli. Tulichezea sana kichapo, hela sijapewa yangu ya show, sijamaliziwa, umeelewa? Tumefanywa fujo. Yani nashukuru Mungu tu, nashukuru Mungu tu, mashabiki wa kike ndo walitusaidia sisi wanawake, ile bana jamani, sijui na nini, hao ndo wanazingua wenye show. Kwani wenye show wenyewe wako wapi? Hawaonekani. Lakini it's too late, watu tayari tushachezea kichapo, umeelewa? Tushatulia, mapolisi wanakuja baadaye late. Kuna sababu kila mtu anakuataki yeye anavyojua yeye, sababu tungeweza kupata na kitu chochote kibaya, na unajua mgodini hakunaga serikali kuu kusema hapa kuna serikali kuu, na polisi yenyewe ilikuwa iko mbali sana.
Damn.
The Switch.